La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Somo lililoko mezani ni kwamba utume unaendelea baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kama utume unaendelea, mtume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani? Haya yanatakiwa yawasilishwe na mzungumzaji wa kwanza. Kwa hiyo naomba Waislamu kila mmoja atulie, aweze kukaa sehemu yake, aweze kusikiliza mada hii ya kwanza, kwa sababu kwanza muda umekwenda na tumepoteza muda sana, kwa sababu ilikuwa tuanze mada hii kuanzia saa 9. Kwa hiyo sasa hivi nitamkaribisha mzungumzaji wa kwanza kwa muda wa dakika 15, na saa yangu hapa naiweka stop kabisa ili tujue nini kinaendelea. Sasa hivi ni saa 11 kasoro dakika 17. Kwa hiyo maana yake mzungumzaji wa kwanza atamaliza saa 11 kasoro dakika 2. Kwa hiyo bila kuchelewa, moja kwa moja tunafungua mdahalo wetu kwa siku hii ya leo, na mzungumzaji wetu wa kwanza ni bwana SheikhBakri, ni SheikhBakri AbediKaluta. Kwa hiyo bila kuchelewa, ndugu yangu, Waislamu wanataka kujua iwapo utume unaendelea, ni nani mtume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo bila kuchelewa, nakupa maiki hii uweze kuitumia.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fa a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mwongozo wetu ni Qur'an tukufu na kauli sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imani yetu ni ile ambayo inapatikana ndani ya Qur'an tukufu. Kuhusiana na kuendelea kwa utume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sitopoteza muda mrefu, nitaanza moja kwa moja. Aya ya kwanza kabisa tunafungua sura Al-Ahzab aya 41, ambapo Mwenyezi Mungu anatueleza daraja la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipomuoa Bi Zainab binti Jahsh, na makafiri wakamshutumu kwamba huyu amemuoa mkaza mwana wake, anawezaje kuwa mtume? Ndipo Mwenyezi Mungu akateremsha aya ya kumtakasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kueleza daraja lake. Aya inaanza, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, Muhammad si baba wa yeyote kati ya wanaume wenu ambao wameshakuwa rijal waliobalea, kwa sababu alikuwa akisema Zaid bin Harith kuwa ni mtoto wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakanusha habari hii kwamba si sahihi, Zaid si mtoto wa Muhammad. Kwa hiyo mnamshutumu kwamba amefanya makosa, hamuelewi kama yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Walakin Rasulullah, lakini yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na si mtume wa kawaida. Wa khataman nabiyyin, naye ni muhuri wa manabii, yani mbora wa manabii. Mashehe wamewapotosha sana watu katika aya hii, na ndiyo aya pekee walionayo inayowasaidia wanaodhani kwamba inawasaidia kwamba hakuna mtume baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neno khatam ni neno la Kiarabu na litumika mara moja ndani ya Qur'an tukufu katika sura Baqara, katika sura Jathia na sura An'am. Mwenyezi Mungu ametumia neno hili katika maana yake asili, kwa sababu neno lolote la Kiarabu maana yake asili utaikuta katika sura yake ya madhi. Neno khatam, fi'il madhi yake ni khatama. Katika sura Baqara Mwenyezi Mungu anasema khatama Allahu ala qulubihim, Mwenyezi Mungu amepiga muhuri katika mioyo yao. Kwa hiyo muhuri ndilo neno la asili la khatam. Kwa hiyo maana Mwenyezi Mungu katika sehemu tatu katika sira ambazo amekwisha kuitumia katika maana muhuri, na Waarabu wanaposema fulani kwamba ni muhuri wa watu fulani, mradi wake kwamba yeye ni mwenye daraja ya juu kabisa watu. Sasa katika hii aya kuna neno walakin. Katika sharh yao wanatueleza wataalamu wa lugha kwamba walakin ni kitu gani? Kama utaizamia kilugha utakuta kwamba hapa kwa hakika utume unaendelea, sio kwamba umefungwa tu. Wanasema walakin ni istidrak, walakin ni kwa ajili ya istidrak. Kwa maana alistidrak dafu tawahumi min alkalami almuqaddam, na kwamba maana istidrak ni kuondoa shaka iliyopatikana katika sentensi iliyotangulia. Tatawasatu baina kalamaini mutaghairaini nafyan wa ithbatan maana, na kwamba hii neno walakin huwa inakaa katikati ya sentensi mbili ambazo zinahtilafiana kwa maana, hii moja ikiwa ni manfi yenye kukataa, hii ya bado walakin yenye kukubali. Kwa hiyo hapa nasema kwamba ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, Muhammad si baba wa yeyote kati ya wanaume wenu. Imekataa hapa. Sasa kulingana na kanuni ya lugha ya istidrak, baada ya walakin lazima ije sentensi yenye muthbat, yenye kukubali. Kwa hiyo kama hapa imekataa Muhammad si baba, baada ya walakin lazima kuwe na kukubali kwa aina fulani. Kwa hiyo anasema walakin rasulullah, lakini yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Inaposema mtume wa Mwenyezi Mungu ina maana gani? Hiyo hiyo sura Ahzab mwanzoni Mwenyezi Mungu anaelezea kuhusiana na wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kwamba wa azwajuhu ummahatuhum, kwamba wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mama wa waaminio. Ikiwa wake wa Mtume ni mama wa waaminio, Mtume atakuwa nani? Anakuwa baba wa waaminio. Lakini je, wale waliozaa wale waaminio? Hapana, ni mama wa heshima, mama wa kiroho. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwa baba wa heshima, baba wa kiroho wa waaminio. Kwa hiyo khatama nabiyin hii wao inaunganisha madhumuni yaliyomo katika Rasulullah na kuyaingiza katika khatam. Kwa hiyo khatama nabiyin, na pia anakuwa ni sio baba wa kiroho waaminio tu, bali anakuwa pia baba wa kiroho wa manabii watakayetokana naye. Na katika kitabu cha Tahdhiru Nas, mwanzilishi wa dhehebu la Deoband, dhehebu la Kisuni la Deoband, Maulana Muhammad Qasim Nanautawi, katika ukurasa wa 10 ameandika kwamba tafsiri ya hii khatama nabii asema Muhammad si baba wa yeyote kati ya wanaume wenu, bali yeye ni baba wa waaminio na baba wa manabii watakayetokana naye. Kwa hiyo wako manabii ambao watatoka ndani ya umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio wale tunaoambiwa katika sura An-Nisa aya 70, waman yuti llaha wa rasula, na mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faulaika maa alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Basi hao ni miongoni mwa wale walioneemesha Mwenyezi Mungu, manabii, masidiki, mashahid na masali. Kwa hiyo kwa kumtii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, madaraja manne hapa: unabii, usidiki, ushahidi na uswali yameahidiwa. Inahusiana kabisa na hii maana ya kilugha iliyoko katika khatamun nabiyin kama ilivyoelezwa na Maulana Muhammad. Haikuishia hapo. Katika sura Al-Imran aya 180 Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba hata tuwache waaminio katika hali tulionao mpaka amepambanua wema kati ya waovu. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Mwenyezi Mungu si mwenye kuacha waaminio katika hali mlionayo mpaka amepambanua wema kati ya waovu. Wama kana Allahu liyutliakum ala al-ghaib, na Mwenyezi Mungu si mwenye kuwafunulieni nyinyi mambo ya ghaibu, sio kila mtu atakufunulia mambo ya ghaibu. Walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha, lakini Mwenyezi Mungu atachagua kati ya mitume wake amtakaye. Yajtabi ni sio fi'il mudhari. Fi'il mudhari ni kitendo ambacho kitatendeka aidha kitatendeka hali katika wakati ule aya ilipokuwa inateremka au katika wakati ujao.
Na maadamu wakati aya hii inateremka hakuna mtume yote aliyekuwa amechaguliwa pale. Kwa hiyo hii moja kwa moja inaingia katika mustakbal kwamba huyu si mtume mwingine yote isipokuwa ni mtume atakayekuja baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kupambanua Waislamu wema na waovu. Kwa hiyo Waislamu wema watawakubali mitume hao watakayekuja, na Waislamu waovu watamkataa mtume atakayekuja. Haikuishia hapo. Mwenyezi Mungu katika sura Al-Imran aya 82 anaonyesha ahadi ambayo alishika na manabii. Wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin, na kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposhika ahadi kwa manabii. Lama ataitukum min kitabin wa hikma, nikisha wapeni kitabu na hekima. Thumma jaakum rasul, kisha awafikieni mtume, musaddiqun lima ma'akum, msadikishaji wa yale yaliyo pamoja nanyi, la tu'minunna bihi wa latansuruna, ni juu yenu kumwamini na kumsaidia. Mwenyezi Mungu alishika ahadi na manabii wote akiwemo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile sura Al-Ahzab aya 8 imetaja kwa majina kabisa, akiwemo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba walishika ahadi ile ngumu. Ahadi inasemaje? Nikisha wapeni kitabu na hekima, thumma jaakum rasul, kisha wafikie mtume musaddiqun lima ma'akum, msadikishaji wale walio pamoja nanyi, la tu'minunna bihi wa latansuruna, ni juu yenu kumwamini na kumsaidia. Mwenyezi Mungu sifa yake la yukhlifu al-mi'ad, huwa havunji ahadi. Ahadi alishika ni nini? Akishaleta kitabu na hekima lazima aje mtume msadikishaji. Je, Qur'an ni kitabu cha namna gani? Yasin wal Qur'an, Yasin na Qur'an yenye hekima. Ahadi inasemaje? Ni kisha wapeni kitabu na hekima, thumma, kisha jaakum rasul, awafikieni mtume musaddiqun lima ma'akum, msadikishaji yale yaliyo pamoja nanyi, la tu'minunna bihi, ni juu yenu kumwamini, wala tansuruna, na kumsaidia. Kwa hiyo hawa manabii walishika ahadi hizi kwa niaba ya watu wao. Hakuna nabii yote ambaye anaweza kumkataa nabii wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu manabii wa Mwenyezi Mungu wamelindwa na maasi. Kwa hiyo hapa hii ahadi walishika kwa niaba ya watu wao, waliambia pale kitabu kitakapokwisha kamilika. Kilikamilika wakati gani? Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunapewa katika Qur'an tukufu, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo tumekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimizieni neema yangu, wa raditu lakum al-islam dina, na tumekuingieni Uislamu kuwa dini yenu. Kwa hiyo kitabu kilikamilika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitabu kilikamilika kitabu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema lama ataitukum min kitabu wa hikma, nikisha wapeni kitabu na hekima. Thumma, hatua inayofuata ni nini? Jaakum rasul. Wakisema hakuna mtume atakayekuja baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mungu hapa anatueleza kabisa kwamba baada ya kitabu kamilika, kishapewa kitabu, lazima aje mtume msadikishaji. Kwa hiyo wewe ukikataa, basi leo wazi kabisa kwamba wewe unakataa Qur'ani tukufu, unakataa mafundisho ya Mwenyezi Mungu kwa kushikilia tu maana kwamba hata ni mwisho, wakati hata si mwisho. Hakuna ushahidi ndani ya Qur'ani tukufu kwamba hata ni mwisho, na ile aya haikuletwa kuja kuleta mwisho au mwanzo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile aya imeteremshwa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kushutumiwa kwamba yeye amefanya makosa kwa kumwoa Zainab binti Jahsh radhiallahu anha, wakati si kweli hakufanya makosa, kwa sababu Zainab binti Jahsh juu ya kwamba alikuwa ni mke wa Zaid aliyetalakiwa na Zaid, lakini Zaid hakuwa mwana wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni mwana wa kupanga. Kwa hiyo hizi aya tatu, sura An-Nisa aya 70, sura Al-Imran aya 82, sura Al-Imran aya 180, sura Al-Ahzab aya 33. Kama utakienda katika zama katika ile sharh yangu utakuta wazi kabisa kwamba swala hili liko wazi kabisa kwamba mitume baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni neema ambayo tumeahidiwa Waislamu. Kwa hiyo Sheikh akija kuambia oh, hakuna mtume baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwambie kuko ushahidi wa Qur'ani. Khatamun nabiyyin maanake si mwisho. Khatam maanake ni muhuri, na nimetoa ushahidi. Ziko aya tatu ndani ya Qur'ani tukufu ambapo neno khatam limetumika kwa maana yake asili ya muhuri. Kwa hiyo kama unaanza kusema kwamba unatakiwa utoe ushahidi hasa madhubuti.
Dakika 15 na ninaona na dakika moja imebaki, siwezi nikaingilia ile aya nyingine na kadhalika. Kwa hiyo nimeelezea hoja zangu, ushahidi wangu wa Qur'an tukufu unaothibitisha kwamba utume unaendelea bado. Kwa hiyo tunamsubiri ndugu ya pili naye atoe ushahidi wake kutoka ndani ya Qur'an sallallahu alaihi wasallam kututhibitishia hayo ambayo anasema kwamba hakuna mtume baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya hapo tutakuwa tena na dakika 15 za kuvunja hoja, hivyo vikao vitano, tunaendelea namna hii, halafu ndipo itakuja vipindi vya maswali na majibu kama tulivyokubaliana chama. Salamu alaykum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nashukuru sana ndugu yetu kuwasilisha hoja, ya kwamba utume unaendelea. Sasa katika maudhui yake nadhani wote mmesikia, na mimi nitakuwa nimefanya hiana kwa sababu ndio kwanza hii dakika moja aliiacha ndugu yangu ndio naitumia kwamba kwa muda huu tuliokuwa nao sasa hivi moja kwa moja tunakwenda kwa muhadhiri wa Waislamu ambaye na yeye atathibitisha kwa muda wa dakika 15 kwamba utume hauendelei, na muda huu naomba asizidi, kwa sababu nampa sasa hivi ni saa 11 kamili, ikifika na dakika 15 au amemaliza, la sivyo nitakata ili tuingie katika awamu nyingine. Kwa hiyo inshallah, naomba mhadhiri wa Kiislamu Sheikh Hamimu Ali Boza uweze kuwathibitishia Waislamu kwamba utume umekoma, hakuna utume tena, ili tuweze kwenda sehemu ya pili. Sheikh Hamim, tafadhali mashukuru.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wa na'ama wa yukafi mazida, wassalatu wassalamu ala ashraf al-anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawm al-din. Qala Allahu azza wa jalla fi muhkam kitabihi al-aziz: huwa alladhi بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العظيم وصدق رسولنا النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين، آمين. Watukufu Waislamu na wale marafiki zetu ambao bado hawajabahatika kuwa Waislamu na ndugu zetu katika Adam, nimesimamishwa mbele yenu ili nifikishe ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana kwamba utume unaendelea au hauendelei, na ndugu yetu amesema kwamba utume unaendelea kwa kutoa sura ya 40 aya ya 33 katika tafsiri yao ni aya ya 41. Nasema alhamdulillah, baadaye atatueleza vizuri. Baada hiyo anasema kwamba Mwenyezi Mungu anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Ndugu yetu amejitahidi kwa kuogelea bahari, sema alhamdulillah, akaja akainasibisha na aya iliyomo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina kafaru sawa'un 'alayhim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, hakika ya watu ambao waliokufuru ni sawasawa juu yako wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwaonya ama usiwaonye, kwao ni sawa tu. Ukiwaonya hawatakuamini na ukiacha ukiwaonya pia hawatakuamini. Kwa nini? Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Neno hili hakulizungumza, hili neno hakulizungumza, kakata tu khatama Allahu, maana yake ni muhuri, ahlan wa sahlan, lakini muhuri huo umepigwa sehemu ngapi? Mungu katafsiri khatama Allahu ala qulubihim, kwa maana Mungu kapiga muhuri ndani ya nyoyo zao. Sasa sijui wa muhuri, sijui Mungu alifungua kifua kwa watu au mtume kafungua kwa watu akapiga muhuri, Allahu a'lam, yeye anajua kwa mujibu wa tafsiri yake. Wa ala sam'ihim, na ndani ya mboni za masikio yao Mungu kapiga muhuri. Sasa sijui imekuwaje. Wa ala sam'ihim, na ndani ya masikio yao Mungu kapiga muhuri. Kisha Mungu akamalizia ghishawa, ameweka kifuniko, ameziba nta watu hawa wasisikie, kwa maana watu wameminyiwa risasi kwenye masikio yao wasisikie. Sasa tunaona kwamba hii risasi ni hii inayotengenezewa labda chombo cha simu labda kimeharibika ama redio imeharibika, ndio wanachomea ama sijui risasi gani, hatujui, ama muhuri ndio ule ule, hatujui. Lakini namshukuru ndugu yangu kwa kutaka kukata aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mimi ninavyoelewa kwa mujibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, khatama iliyotumika ndani ya sura Al-Ahzab ni khatama ya mwisho, na maneno haya yamezungumzwa na kiongozi wake anayemwamini yeye, Khalifa Masih Ghulam Ahmad Mirza, katika kitabu chake cha Istiftai ukurasa wa 20 mstari wa 5 kutoka chini kuja juu, anasema wa anna nabiyuna khatama al-anbiyai la nabiyya ba'dihi. Ghulam anasema wa anna nabiyina khatama al-anbiyai la nabiyya ba'dihi, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni mtume wa mwisho, hakuna tena mtume baada yake. Haya maneno anazungumza Ghulam Ahmad Mirza, ukisoma katika kitabu chake mwenyewe cha Al-Istiftai ukurasa wa 20. Sasa Ghulam yeye ndiyo kiongozi wake. Ghulam anasema Muhammad ni mtume wa mwisho, yule bwana anasema hapana, Ghulam sio mtume na Muhammad sio mtume wa mwisho, mtume unaendelea. Tumwamini nani? Tumwamini Kaluta? Tumwamini Ghulam? Kichekesho. Khatama al-anbiyai, mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaluta anajua na mashehe wote wanajua, katika Sahihi Bukhari ipo, katika Muslim ipo, mtume anasema inna risala wan-nubuwa qad inqata'at la nabiyya ba'di. Mtume anasema hakika ya utume na unabii umekatika, hakuna tena mtume baada yangu. Akasema mtume, labda aseme mtu mwongo, mimi nitasema kweli kabisa, lakini mtume mwenyewe ndiye aliyefasiri, tafsiri mwenyewe mtume kwamba hakika ya utume na unabii umekatika, hakuna tena mtume Yangu mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu habari ya kusomewa vitabu ama neema anayozungumza huyu bwana, si kila neema aliyoleta Mwenyezi Mungu kuwa ni utume. Hapana, Mungu hasemi hivyo. Ukisoma katika sura Al-Imran sura ya 3 aya 103, Mwenyezi Mungu anasema wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها إلى آخر الآية. Mwenyezi Mungu anasema hivi, enyi Waislamu, shikamaneni katika dini ya Mwenyezi Mungu, katika kamba ya Mwenyezi Mungu, wala msifarikiane kwayo. Asbabu nuzuli aya hii, watu wa Madina Ausi na Khazraji walikuwa wamegombana, wakatofautiana, hawasalimiani, hawazikani, wala hawauziani biashara kabla ya Mtume hajaenda Madina. Alipofika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikabidi Mtume afanye kazi ya kuleta sulhu baina ya Ausi na Khazraji. Ikawa wale watu wamekubaliana, wakakumbatiana, ikawa kitu hiki kimoja. Mungu ndiyo anatukumbusha kutokana na hawa watu wa Ausi na Khazraji. Sasa Mungu anawaambia hawa watu wa Ausi na Khazraji, kumbukeni neema yangu mimi Mungu niliyowaneemesheni nyinyi Ausi na Khazraji, wakati mlipokuwa mmehasimiana, mmetofautiana, lakini mimi Mungu wenu nikaziunganisha nyoyo zenu zikawa kitu hiki kimoja. Asubuhi mkajikuta nini? Ni ndugu, kwa ile neema ya kukuunganisheni. Kwa hiyo Mungu hapa hazungumzii neema kwamba ni utume. Hapana, neema ziko nyingi. Unapopata matatizo, unapokuwa wewe umeponywa, ni moja katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tukianza kuzichambua ni nyingi. Amechukua ndugu yangu Surati Nisa aya na 9 wala ni aya 70, anasema man yuti llah warasula ulaika ma'a alladhina an'ama Allah min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i wa hasuna ulaika rafiqa. Japokuwa kaikanyaga nini si kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mtu yoyote ambaye anayemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ulaika, watu wa aina hiyo waliomtii Mungu na wakamkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ndiye mtume wao, basi Mwenyezi Mungu anasema hao ndio watu ambao watakuwa pamoja ma'alladhina an'ama Allah, watakuwa pamoja na wale aliowaneemesha Mwenyezi Mungu, sio atakuwa pamoja na wale atakaowaneemesha Mungu akusema. Kwa maana ulaika ma'alladhina an'ama ni fil madhi laisa mudhari, kwa maana tamko la Mungu linazungumzia tendo lililopita, sio litakalokuja. Kama ingelikuwa litakalokuja, tungejua kweli utume unaendelea. Miongoni mwa manabii, mwa watenda wema, mwa mashahidi. Sasa kuwa pamoja na rais sio wewe ni rais. Kwa hiyo kuwa pamoja na manabii sio wewe ni nabii. Ukisoma katika sura ya 6 aya ya 8, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah Taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayi'atikum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim ila akhir aya. Enyi Waislamu, mcheni Mwenyezi Mungu, rejeeni kwa Mwenyezi Mungu, fanyeni toba, toba iliyo ya kweli kwa midhambi mliyoifanya. Kama wewe umetenda dhambi mpaka ukaona hapa mimi tena nikitubu Mungu hawezi kunisamehe, Mungu anakwambia tubu, rejea kwa Mwenyezi Mungu katika marejeo ya kweli, kutorudia lile kosa ambalo ulilolifanya kwa majuto na kulia. Mwenyezi Mungu atakubadilishia hayo mabaya yako yote, atayageuza kuwa ni mema, atakuingiza katika pepo ipitayo mbele yake vijito, katika siku ambayo Mungu ameahidi hatamhuzunisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Waislamu wanaofuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba sisi tutakuwa pamoja na mtume. Sasa sisi tutakuwa mitume? Hapana, si mitume. Kwa hiyo tufuate. Mimi nafikiri labda mimi nimemaliza, tuingie kwenye awamu ya pili, kisha tutamuuliza mtume mwenyewe, je, kweli khatama maana yake ni muhuri ama khatama una maana gani? Salamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sima. Inshallah ndugu yangu ameniachia dakika moja ya kusummarize kwa sababu sasa hivi ni saa 11 na dakika 14. Kwanza nakupeni pongezi za dhati kutokana na kwamba mnachunga muda na mimi mmenitia katika makundi ya kwamba nasimamia vyema mkutano wetu. Kwa hiyo inshallah hii sasa ni neema. Sasa tunakwenda kwa SheikhBakri Kaluta, dakika 15 za kwake, alafu baadaye tutarudi kwa muhadhiri wa Waislamu. Japokuwa yametokea mabadiliko, lakini tunampa dakika 15 Kaluta, alafu tutaingia upande wa pili. Kwa hiyo sasa hivi ni saa 11:15, sasa tunaingia kwako Kaluta.
Assalamu alaikum. Nimemsikiliza kwa makini mhadhiri aliyekuwa akiongea sasa hivi, nikitaraji atatoa ushahidi ndani ya Qur'ani tukufu, lakini alichofanya hakutoa aya yoyote zaidi ya kudodosa aya ambazo nimezitoa mimi. Kipindi hichi kilikuwa ni wakati wake yeye kuwathibitishia watu, je, hakuna utume baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Aya ngapi alitoa kuthibitisha madai yake haya? Mwenyezi Mungu anasema tumeeleza Qur'ani kwa namna namna. Jambo la muhimu kama hili, shekhe wetu hapa kaigusa aya ya khatama nabiyina peke yake, halafu cha ajabu kama ilivyo desturi yao, wanamnukuu Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam, halafu wanampachikia maneno yao wenyewe, maana zao wenyewe. Anasema kwamba Sayyidina Ahmad alayhi salam alisema kwamba khatam maana yake ni mwisho, la nabia baadahu, hakuna mtume baada yake. Sasa kama ingekuwa Sayyidina Ahmad, hii ni akili ya kawaida tu, common sense ambaye angetumia, kama kweli Ahmad angekuwa ndio itikadi yake hiyo, tungekuwa na tofauti gani na yeye? Msingekuwa huku, tungekuwa kitu kimoja. Maana sisi tunapingana na nyinyi kwa jambo hilo kwamba Ahmad tunadai kwamba ni mtume na utume unaendelea basi. Sasa ni kwamba haya ni kuyasoma maandishi yake kwa jicho la kieleza, alafu kutafuta maana ambazo zimejenga tayari ndani ya ubongo wake. Lakini kama angechukua shida ya kuvisoma kwa undani kwa nia ya kutafuta nini Sayyidina Ahmad alayhi salam anasema, yeye mwenyewe maandishi yake mengi tu amekwisha kuelezea. Hata manabii amempachikia tafsiri ya mwisho, yeye kutoa tafsiri ya mwisho pale, Khataman nabiyin daima wa Ahmadiyya tunatumia kuwa maana ya muhuri wa manabii. Na shehe wetu akenda kwenye sura ya Bakara, nilidhani atakataa kwamba khatama Allahu ala qulubihim katika sura Bakara sio muhuri, lakini akakubali, akatoa maelezo ya huku na huku, asema wale makafiri wamepiga muhuri kwenye mioyo yao, hawataamini tena. Hapa Mwenyezi Mungu anaeleza makafiri wa daraja la juu waliobobea, ambao waonye usiwaonye hawataamini. Hao ndio neno muhuri limetumika kwao. Kafiri mwenye daraja la juu sana ndiyo neno khatam limetumika. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lilipotumika neno khatam, maana yake yeye ni mtume wa daraja la juu. Ili wacheka, sikilizeni kwa makini, mambo haya yanahitaji kabisa. Maana hapa khatam tumetoa maana wenyewe Waarabu wanavyoitumia. Waarabu wanaposema fulani ni khatamu wa watu fulani, wana maana kwamba yeye ni mwenye daraja la juu kabisa, sio wa mwisho. Kwa hiyo wale makafiri kwa neno khatam kutumika, mradi wake wao ni makafiri wa daraja la juu sana. Wako makafiri ambao walisilimu wakawa Waislamu, lakini nao neno la khatam limetumika. Neno la khatam limetumika kwa wale makafiri waliobobea wenye daraja la juu sana. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa khataman nabiyin, maana yake yeye ni nabii wa daraja la juu kabisa. Hakuna nabii aliyepita au atakayekuja atakayepata daraja la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ingekuwa khatam maana yake ni mwisho, hakuna mtume, iweje Mwenyezi Mungu alete aya? Nimetoa aya zingine kuzigusa kabisa. Nimetoa sura Al-Imran aya 82 hakuigusa, ambaye Mwenyezi Mungu anasema alishika ahadi na manabii kwamba akishaleta kitabu na hekima ataleta mtume msadikishaji, wa kuigusa kabisa hii. Kama kweli hata nina maana mwisho, iweje Mwenyezi Mungu ashike ahadi hii na manabii? Nimetoa aya sura Al-Imran aya 180 ambapo Mwenyezi Mungu anasema hata waache waaminio katika hali tuliyo nayo mpaka atakapopambanua wema na waovu. Kwa kufanya nini? Kwa kumchagua mtume ambaye atamfunulia mambo ya ghaibu. Hakuigusa kabisa. Tena kaigusa sura An-Nisa aya 70, ndio ameiona nyepesi ya kushika, ambapo Mwenyezi Mungu anasema wenye kumtii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni nani anamtii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ni Waislamu. Basi hao ma'alladhina an'ama Allahu alaihim, ma akasema ni pamoja na wale walioneemeshwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kawataja nani? Manabii, masidiki, mashahidi na maswahili. Kwa mantiki yake yeye ni kwamba siku ya Kiyama Waislamu watakuwa tu pamoja na manabii huko peponi, lakini hawatakuwa manabii. Watakuwa tu pamoja na masidiki, lakini hawatakuwa masidiki. Watakuwa tu pamoja na mashahid, lakini hawatakuwa mashahid. Watakuwa tu pamoja na maswali, lakini hawatakuwa maswali. Kwa hiyo Muislamu kwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tunaambiwa kwamba yeye ndio mali bora kabisa alioleta. Hata lile daraja la chini kabisa hatakuwa nalo, watakwenda tu kuwekwa na wale wenye madaraja hayo siku ya Kiyama. Hii ndio kweli, akili inakubali kwamba hii ndio maelezo ya aya hii. Kama maelezo hayo ni kweli, ilikuwaje Hadhrat Abu Bakar Siddiq akaupata usiddiq hapa hapa duniani? Kwa hiyo hii inaonyesha wazi kabisa ni maelezo ya kupotosha. Si kweli hata kidogo kwamba wale wenye kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawatapata madaraja haya, bali watakwenda tu kupogwa pamoja na manabii. Kwanza kuna heshima gani wewe uende ukakae meza moja unakula chakula na mawaziri wakati wewe huna cheo chochote? Kila mtu atakuwa anakuona wewe, wenzako wanakutazama wewe, wanaona mtu duni kabisa, hata wewe mwenyewe utajifili pia. Sasa ndio anatueleza shekhe wetu kwamba siku ya Kiyama Waislamu kwa kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam daraja atalopata hamtopata daraja hata la chini. Wao watakwenda tu kuweka pamoja na manabii waliopita na masidiki waliopita na mashahidi waliopita na maswali waliopita. Lakini Mwenyezi Mungu anasema nini? Imma yatiyannakum rusulun minkum yakusuna alaykum ayati, bila shaka Mwenyezi Mungu Kutoka miongoni mwenu, bila shaka tutakutieni mitume kutoka miongoni mwenu, yakusuna alaikum ayati, watawaelezeni aya zangu. Hii ni aya ambayo imeteremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na inaeleza habari za wakati ujao. Kwa hiyo hizi aya zote zinathibitisha wazi kabisa kwamba mitume watakuja, na ndio maana Hamim Boza yeye hakwenda kwenye aya za Qur'ani. Unaona amekimbilia haraka haraka, tutakuja hapa tutaingia kwenye hadithi na nini na kadhalika. Qur'ani iko wazi. Kwa nini anataka kukimbia Qur'ani? Aya ngapi ametoa zaidi ya ile khataman nabiyin ambayo mimi nimeshatolea maelezo na ufafanuzi ulio wazi kabisa. Kama unakubali khatam kule katika sura Bakara, maana yake ni muhuri, ikiwa katika sura ya fi'il, kitendo. Maana kule katika sura Bakara khatama Allahu iko katika umbile la kitendo, fi'il madhi, kitendo cha wakati uliopita, yaani Mwenyezi Mungu amepiga muhuri. Hapa katika sura Al-Ahzab hii ni ismun khatam, ismu yani ismul ala, jina la chombo. Sasa ni ajabu katika lugha yoyote kwamba kitendo kiwe na maana nyingine na jina lake liwe na maana nyingine. Hii ni tafsiri wanaotuletea mashehe. Anakubali kwamba kitendo Mungu amepiga muhuri, huku kwenye jina anasema hapana, si muhuri, ni mwisho. Sasa huku ndiko kupelekwa mbali, mtakiwa mtizame kwa makini sana hoja hizi, na ndio maana mimi nikakubali kuja katika mjadala huu ili watu wapate fursa ya kusikiliza pande zote mbili hoja ambazo tunazotoa. Kwa hiyo hapa ni wazi kabisa kwamba Qur'ani tukufu ukichukua sura Al-Imran aya 180, sura Al-Imran aya 82, sura An-Nisa aya 70, na hii iliongeza sura Al-A'raf aya 36, ambapo Mwenyezi Mungu anaeleza wazi kwa lugha wala isiyokuwa na mpenyo au pio, imma yatiyannakum rusulun minkum yakusuna alaykum ayati, bila shaka watakujeni mitume kutoka miongoni mwenu wataelezeni aya zangu, faman ittaqa wa aslaha, basi atakayemcha Mwenyezi Mungu na kufanya vitendo vizuri, wala khawfun alayhim, haitakuwa hofu juu yao, wala hum yahzanun, wala hawahuzuni. Sura Bakara aya 214 pia inatuthibitishia jambo hili. Mwenyezi Mungu katika aya hii anaeleza sunna yake kwamba unapoona ikhtilafu zimetokea katika umati, basi uelewe kwamba ni upotevu umeshatokea. Kwa hiyo anafanya nini Mwenyezi Mungu? Kuchagua manabii. Anasema kana nnasu ummatan wahida, watu walikuwa umma mmoja, hawakukhtilafiana wakati, lakini walipokhtilafiana, fabaatha Allahu nabiyina mubashirina wa mundhirin, basi Mwenyezi Mungu akaleta manabii wenye kuleta habari njema na wenye kuonya. Kwa hiyo pale umma wa watu walipokhtilafiana na kuwa makundi makundi, sunna Mwenyezi Mungu ni nini? Alileta manabii. Na ndio maana tunaambiwa imma yatiyannakum rusulun minkum yakusuna alaykum ayati, watakujieni mitume kutoka miongoni mwenu, wataelezeni aya zangu, watatoa maelezo sahihi ya aya za Mwenyezi Mungu. Tukirudi kule kwenye ile la nabii ya baba Sayyidina Ahmad na wanazuoni wengi wa Ahmadiyya, hata mimi nimeshaieleza mara nyingi sana, baadi maana yake nini katika Kiarabu? Baadi haina maana finyu ya Kiswahili tu baada ya kizama, hapana. Ndani ya Qur'ani tukufu tunaambiwa fa bi ayi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun. Hivi ni hadithi gani baada ya Mwenyezi Mungu na aya zake wanazoamini? Je, kuna kitu baada ya Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu huwa al-awwal wal-akhir. Kwa hiyo pale huwezi ukasema baada, bali mradi wake ni kinyume, min ghairi. Kwa hiyo maana moja ya baada ni ghairi ni kwamba hatakuja mtume yeyote ambaye atakayekuwa kinyume nami, bali wote atakayekuja ni lazima wawe wafuasi wangu. Akatoa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye anasema ar-risalata wan-nubuwata qad inqatat. Hatujaingia kwenye uwanja wa hadithi, lakini kwa sababu ameleta ana aya inabidi akimbilie kwenye hadithi. Anasema nitaingia kwenye hadithi, tayari tushaingia kwenye hadithi siku nyingi sana. Aya akapata wapi za kuthibitisha kwamba kuna utume baada ya Muhammad? Utume na unabii wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni utume wa kuleta sheria.
Yaani hatakuja mtume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakayeleta sheria mpya. Na hii habari wameeleza kina Abdul Karim Shaarani wa Jailani na nani, wanachuoni wengi wanasema kwamba mtume wa kuleta sheria ndio iliyokatika, sio utume wenyewe, kwa sababu sasa mwenyekiti, hili fujo analeta bonge, kwa sababu sisi tumeeleza jana kwenye WhatsApp, wakati mtu anaongea sio tuko kwenye mjadala, tuko kwenye mhadhara. Wakati mimi naongea nitakiwa tuko mwenyekiti, unatakiwa nikutajie swala hili, mweleze huyu bonge au atoke kama hana nidhamu ya kuweza kutanajaa, atoke huyu atoke hapa au mwambie akae kimya. Wakati mimi natoa sio napotezea time zangu.
Haya, kwa hiyo bonge, kaa kimya, waache wapige Waislamu hizo takbira inshallah. Nyinyi kaeni kimya, tusikilize mada. Endelea bwana, bado dakika moja.
Kwa hiyo unabii wa kuleta sheria ndio hautokuja, lakini manabii wa kufuata sheria Muhammad ndio hao tumeambiwa, imma yatiyannakum rusulun minkum. Kwa hiyo utaki kuchanganya watu ukaleta tawili zingine ambazo sizo zinazoelewa. Hizi aya zote ambazo nimezisoma za Qur'ani tukufu, hebu zieleze, zinaeleza kinyume na haya ninayoyasema. Huwezi ukasema wewe hakuna mtume. Jana alisema kwamba hakuna hadithi itakayovunja Qur'ani, tunakubali. Sasa wewe utaleteaje hadithi wakati nimekutolea aya zaidi ya 4?
Sallallahu ala Muhammad. Asante sana. Inshallah, nadhani ndugu yetu ameeleweka, na mimi nimefurahi kwamba anapata muda wa kuzungumza vizuri kabisa. Sasa hivi ni kwamba wahadhiri huku wanasema hawana ziada zaidi ya kuingia kwenye maswali ili tupate jibu. Hizo dakika 15 kala yeye zinatosha. Wao sasa wanaingia kwenye maswali. Kama utume unaendelea, nani kaja baada ya Muhammadi? Sasa tunaingia kwenye maswali ili tuweze kufika mahala.
Mwenyekiti, tafadhali fuata maagizo yale.
Na
Lazima mimi naongea mara mbili mara tatu kusema nilikuwa kuongea maswali.
Kaluta,
Kuna kipindi chake cha maswali,
nisikilize bwana, nisikilize kidogo. Mimi nakuheshimu, hebu subiri, nisikilize bwana.
maswali kipindi chake tufuate
Mimi nakuheshimu kwa utaratibu ulioweka wewe mwenyewe. Huwezi kumlazimisha mzungumzaji atoe mada wakati anakuambia mimi sina mada, nataka kuingia kwenye maswali. Ndivyo ilivyo utaratibu, huwezi kumlazimisha mtu atoe mada. Mimi nimeuliza kuna mada, naambiwa hakuna. Dakika 15 zetu ni za maswali. Sasa ni lazima mimi
Hatujapatana kwamba maswali yatakuwa dakika 15. No, tumepatana kama ni maswali, tunasema swali linaulizwa dakika 5 na kujibiwa dakika 5.
nasema hivi, wewe unaongea dakika ngapi? Basi inshallah.
Swali moja linatoka huku na swali moja linatoka huko, ndivyo tumepatana. Sio mtu akae dakika 15.
Haya basi, sasa tunakwenda kwenye maswali.
Amekimbia sasa, anataka kunani.
Kaluta,
Kama ni maswali, tunaingia kwenye kipindi cha maswali, dakika 5 swali, kujibu swali, na mimi nauliza.
asante sana. Sasa tunaingia kwenye maswali, dakika 5 swali, dakika 5 jibu, dakika 5 swali, dakika 5 jibu. Sasa inshallah, sasa tunaingia kuwasilisha swali kwa muda wa dakika 5. Sasa inshallah, swali la kwanza litaulizwa na Haji Riko inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala rasulillah alladhi adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-umma wa zala dhulma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wale ndugu zetu ambao si Waislamu, ni mambo ya ajabu na ni mambo ya kuchekesha, kwa sababu unapozungumza vitu lazima utoe ushahidi. Sasa unaposhindwa kutoa ushahidi, ndio maana mara nyingi mimi nasema makadiani ni makafiri. Mara nyingi ndio hata leo natamka hivyo. Wewe kama unao ushahidi kweli ya utume unaendelea, Sababu mitume wote wanaokuja wengi wametajwa ndani ya Qur'ani. Sasa kama Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad ni mtume ndani ya Qur'ani katajwa katika aya gani? Unatakiwa kwanza hili swala ujibu, na najua utakimbilia kwenye sura ya 61 aya ya 6, maana ushaanza kutamka Ahmad Ahmad. Mtume wenu haitwi Ahmadi, mtume wenu anaitwa Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad. Ahmad ni jina la baba yake. Mungu hana kawaida ya kuwataja mitume majina ya baba yao. Mitume wote wametajwa wenyewe majina yao direct. Mfano, ukisoma sura ya 37 aya ya 139, Mungu anasema wa inna Yunusa lamina al-mursalin, hakika ya Yunusu ni miongoni mwa mitume. Sura ya 37 aya 123, Mungu anasema wa inna Ilyasa lamina al-mursalin, hakika Ilyasa ni miongoni mwa mitume. Ukisoma sura 27 nafikiri aya 18, sura An-Naml, Mungu anasema wa Dauda, no, ni sura 21 aya ya 78, wa Dauda wa Sulaiman idh yahkumani fil haqq, kawataja mitume hawa kwa majina yao. Sasa tunataka ututhibitishie hapa kama utume unaendelea na Mirza ni mtume katajwa katika aya gani ndani ya Qur'ani? Sitaki dakika 5 hapa. Asalamu alaykum.
Naam,
Asante sana. Kuna maswali mengi ambayo
subiri basi, subiri ndugu yangu. La ilaha illa wewe, hujaulizwa unajibu. Sasa ukiulizwa utajibu vipi? Haya, ndugu zangu Waislamu, tunakwenda kwenye meza ya maswali. Ndugu yetu ameacha swali, nadhani mmeiona na ameziacha dakika 2 hapa. Maana yake kwamba tunakwenda kujibu swali ambalo limewekwa kwenye meza na mjibuji sasa hivi ni Kaluta, dakika 5.
kuna maswali mengi tu hapa ameuliza. Kuna mmoja ametoa hoja, ameanza kusema
Dakika 5 nitakujibu maswali.
sasa mimi naongea dakika 5 zangu, tumekubaliana usiniingilie katika kati au la tutavunja mjadala. Mimi natoa najibu maswali na hoja ambazo ametoa hapa, kwa hiyo natakiwa nikae kimya kuliko tulivyopatana. Amesema hakuna ushahidi wa mtume kuendelea ambao nimeutoa. Nimetoa hapa aya kibao za ndani ya Qur'an tukufu, hakuzigusa, alafu nasema hakuna ushahidi. Labda tueleze watu wasiokuwa na akili, lakini kila mtu anashuhudia kwamba nimetoa aya za Qur'an na yeye hakutoa aya za Qur'an. Kwa ushahidi gani zaidi ya Qur'an tukufu? Ndio aya Mwenyezi Mungu anasema fa bi ayi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun. Hivi ni hadithi gani kinyume cha aya za Mwenyezi Mungu na aya zake wanazoamini? Sasa nini inaonekana hamuamini aya za Mwenyezi Mungu, mnaitwa Waislamu, mnaamini hadithi. Nimetoa hapa aya, alafu anasema huyo ni mtume gani? Mwenyewe akajua kwamba nitatoa aya gani, anasema huyo jina lake sio Ahmad, bali jina lake ni Hadhrat. Sijui ni mwanazuoni gani ambaye anaelewa aelewe kabisa kwamba Hadhrat maana yake ni mheshimiwa, sio jina. Hadhrat, Mirza, Ghulam, haya ni majina ya ukoo ambayo kwa desturi ya kabila lao majina ya ukoo ndio yanaanza mwanzo, jina la nani lake linakuja mwishoni. Baba yake alikuwa anaitwa Hadhrat Mirza Ghulam Murtaza. Sasa yeye baba na mtoto walikuwa na jina moja. Usitake kuwadanganya watu. Cha msingi kwamba ni wapi huyo mtume amekuja. Hiyo aya ambayo umeitoja, umeisema sura 61 aya 7, Mwenyezi Mungu ameeleza wazi kabisa, wa mubashiran birasuli yati min ba'di, na kupasheni habari njema ya mtume atakayekuja nyuma yangu, ismuhu, jina lake Ahmad ni Ahmad. Mbele imeeleza sifa za mtume huyu, wa huwa yudaa ila lislam, ataitwa katika Uislamu. Hiki ni kipengele wakina Mboga huwa wanakikwepa kabisa, hawataki hata kukigusa. Hapa inasema huyo mtume Ahmad atakapokuja, yudaa ila lislam, ataitwa katika Uislamu. Hatuoni popote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliitwa katika Uislamu, lakini alipokuja Hazrat Ahmad, mashehe wote wakaungana wakatoa fatwa kusema huyu jamani ametoka nje ya Uislamu, kwa hiyo tunamwita huyu aje katika Uislamu.
Asante sana. Dakika 5 zimekwisha. Asante, asante.
Sasa ni zamu yangu mimi
Basi ndugu yetu ametoa ushahidi kwamba anayekuja baada ya Muhammadi ataitwa Ahmadi, na ametoa aya ya Qur'an. Sasa zamu yake yeye kuuliza swali, kisha atakayejibu atakuja na kusamalizi dakika 5 hizo hizo katika majibu yako. Swali lako.
Asante sana. Dakika 5 zangu nitauliza maswali yangu ndani ya dakika 5. Swali la kwanza, Habib Boza amesema kwamba khataman nabiyin maana yake ni mwisho, hakuna mtume yeyote atakayekuja baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, Hadrat Isa bin Maryam atakapokuja, ambaye yeye anamsubiri, neno khataman nabiyin litakuwa na maana gani ya mwisho au muhuri tunayosema sisi? Kwa sababu Isa bin Maryam atakapokuja katika siku za mwisho atamkuta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshafariki, na yeye ndio tunaambia baada yake kiama kinakuja. Kwa hiyo nini huko sisi tuko na nani mjadala, ni kama unaweza nenda kule sema kama tuletea kuja kama kweli hapa maana yake ni mwisho, wewe unamsubiri Isa bin Maryam, jua kwamba alipata utume kabla, lakini atakapokuja baadaye tunaambiwa yeye atakuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sahihi Muslim mara nne Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtaja kuwa Nabiyullah Isa wa ashabi. Swali la pili, tunamuomba Amin Boza atutolee tafsiri na maelezo ya aya hii ya sura Al-Imran aya 82 kwamba Mwenyezi Mungu alishika ahadi na manabii kwamba akishaleta kitabu na hekima, kisha aje mtume msadikishaji, basi ni juu yenu kumwamini na kumsaidia. Lingine, na dakika 5 zangu, namuomba Amin Boza atoe maelezo na tafsiri ya aya hii. Mwenyezi Mungu alisema, ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib wa ma kana Allahu liyutli'akum ala al-ghaib walakin Allah yajtabi min rusuli man yasha. Kwa sababu mashehe wana tabia kuzikwepa na kuzikimbia. Kwa hiyo katika kipindi hiki mimi nataka atoe majibu haya.
Haya, dakika 5 zimekwisha. Haya, dakika 5 zimekwisha. Haya, inshallah hadiriko.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi. Nimeuliza swali la msingi, kuweni hadhiri Waislamu, swali langu halijajibiwa, na kama limejibiwa ndalofisha hapa, mnisikilize vizuri. Kama kuna mtume anakuja mwingine, nani huyo mtume atakayekuja? Yule mpaka sasa hajamtaja huyo mtume, anasema ni Ahmad. Sura ya 61 aya ya 6, maneno yale kayazungumza Nabii Isa, anasema mimi baada ya kuondoka atakuja mtume baada yangu mimi. Yule anasema ni Ghulam Ahmad. Kwa hiyo hapo mjadala umeisha. Kama ni kweli anaposema kwamba Ghulam anakuja, ina maana bado hoja ya Sheikh Amin Boza ina uzito kwamba Muhammad ndiye wa mwisho. Sijui mnanielewa hiyo Uislamu? Na kama hakutaja Mtume Muhammad katika sura ya 61 aya ya 6, huyo mtume aliyekuja nani? Mbona hajamtaja yule ndugu zangu? Sasa atutajie huyo Ahmad aliyetajwa hapa nani? Atuambie kati ya Mirza na Mtume Muhammad aliyekuja nani? Nabii Isa. Hayo maneno aliyosema kala Isa ibn Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima baina yadayhi, nani alikuwa anambashiria? Kama alikuwa anambashiria Mirza, kati ya Mirza na Mtume Muhammad aliyekuja mwisho nani? Unataka kujibu swali simple question.
Haya, sijui mnaelewa Waislamu, dakika zetu hapa bado mbili. Tunarudi kwenye swali la msingi kwamba sura ya 61 kama alivyosema Haji Riko ni kwamba aliyezungumza maneno haya ni Nabii Isa. Sasa baada ya kuondoka Nabii Isa kaja nani? Huyu Ahmadi ndio Mirza au huyu Ahmadi ndio nani? Sasa ndugu yetu ameambiwa kwamba alijibu hili swali, na sasa hivi ilikuwa ni taimu ya mhadhiri kuingia kuuliza swali, na mpa dakika 3 ajibu hili swali.
Mwenyekiti, naomba twende na utaratibu. Nimeuliza maswali yangu hapa, huu sio wakati wa mimi kujibu maswali.
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad.
Kujibu maswali yangu, kujibu swali langu.
Asante sana.
Na hilo swali ambalo nimeuliza, tumenipa dakika 3 hapa, nitaka kufafanua tu kwamba namna gani unawaruhusu watu wako wanakwepa kujibu maswali yangu. Mimi sijakataa kulijibu hilo swali, hilo swali ninalijibu, lakini nimekuuliza maswali yangu hayajajibu. Hapa ametajwa Ahmad na amesema aliyekuja baada ya Isa ni nani? Qur'ani tukufu imeshafafanua maana ya baada. Qur'ani tukufu inasema kwamba imekuja baada ya Musa, inna sami'na kitaba unzila min ba'di Musa, hakika tumesikia kitabu kimeteremshwa baada ya Musa. Hebu nieleze kwamba kutoka Qur'an mpaka Musa kuna mitume wangapi hapo wamepita? Lakini hii inathibitisha wazi.
Asante sana. Dakika 2 nimekwisha.
Mwenyekiti, tafadhali,
Inshallah, sasa hivi zamu inayokuja ni ya Ali Mboza.
nasema kwamba wewe mwadilifu na wewe dakika 3, dakika 2 nafika. Kwa nini unaingia wakati wangu nafasi yako na dakika 5 kulipa
Sallallahu ala Muhammad. Waislamu, hebu subiri kidogo basi. Kaluta, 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 subiri basi kidogo, subiri kidogo.
kuleta kwa sababu ya mambo kama
Kaluta, subiri basi kidogo, subiri. Mimi narudi tena na kuheshimu sana, usije ukaniambia hajajibu swali lako. Hawa ndio wa kwanza kukuuliza maswali baada ya maelezo yako. Wewe hujajibu swali mpaka hivi sasa. Umeona bana, umeulizwa maswali hujayajibu mpaka sasa. Wewe unaposema kwamba mimbadi inna sami'na kitaba unzila mimbadi Musa, haya ni majini walikuwa wanazungumza kuwaambia majini wenzao habari za maneno ya Muhammad. Hawa ni majini walikuwa wakizungumza, ni majini. Sasa usichukue mimbadi Musa ukasema ndio mimbadi iliyokusudiwa katika 61.
sasa mwenyekiti, unajiingiza kwenye siasa, unasema time zaidi tumewekeana time
Unatakiwa ujibu swali. Nisubiri kidogo, nisubiri kidogo, nisubiri kidogo, nisamalize, niweke sawa watu. Sallallahu ala Muhammad. Nisubiri basi, subiri, nisubiri kidogo, nisubiri, nisubiri.
dakika 5
Mimi mwenyekiti, mimi mwenyekiti, subiri basi, subiri basi, sio mwenyekiti.
mwenyekiti sheria wakati wangu
Hebu subiri basi, hebu ngoja, chukua maiki basi, hebu chukua maiki, chukua maiki kidogo kidogo, chukua maiki, chukua maiki kidogo.
unaingiza kwenye
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Hebu Waislamu, mimi nadhani tunakwenda vizuri sana na muhadhara. Uongo ukweli? Hakuna anayelalamika isipokuwa mwenzangu, naona kama na homsi za kike hivi kulalamika lalamika. Sasa hii ni matatizo, unatakiwa msikilize mwenyekiti. Sio kazi yake tu, anaona mpira huo anafanya faulo, anaacha tu refari, mtu akafunge magoli wakati anajua ni offside. Lazima mimi weke sawa kwamba hapana, unamuumiza mwenzako, hili ni kosa kimchezo. Ndio mwenyekiti manake, usiye nimekaa tu kama bwege tu, manake sina habari ya chochote kinachoendelea. Sisi tumesoma Kaluta, sio kwamba kusimamia mkutano umemtoa tu kule Ngaramtoni sokoni, hapana. Lazima ufuate taratibu za mkutano. Jibu hujajibu bado, jibu bado hujajibu. Mimi nakuangalieni tu mnavyojibizana. Jibu hujajibu, Boza dakika 5.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimekwambieni Kaluta mtoto, tangu nije hapa nilikwambieni Kaluta mtoto, uniona mimi anatetemeka. Nimekwambieni hapa mapema. Ameuliza swali kama khatama nabiyina, na wewe unaamini Yesu atarudi akiwa na cheo gani? Na imeandikwa Yesu akirudi atakuwa yeye mtume. Hayo maneno anaongeza yeye. Hakuna mahala popote katika Qur'ani ama hadithi palipoandikwa kwamba Yesu kurudi kwake atakuwa ni mtume. Hakuna kabisa. Na kama anayo hadithi inasema mtume Yesu atakaporudi hapa atakuwa na utume, ailete pale. Au kuhusu habari.
Anazungumzia watoto wa Adam, ndio maana ikaitwa bani. Ukisikia katika lugha neno bani, jua hao ni watoto wa Adam. Ghulam Ahmad Mirza si mtoto wa Adam, wala sisi si watoto wa Adam. Ndio maana Mungu akatumia ndani ya Qur'ani, ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna allaha kana alaykum raqiba. Sadaqa Allahu alazim. Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuita sisi, enyi watu, mcheni Mwenyezi Mungu ambaye aliyekuumbeni kutokana na asili ya mtu huyo mmoja ambaye ni Adam, na huyu naye Adam kutokana na ubavu wake akamuumbia mkewe Hawa. Kwa hiyo kutokana na watu wawili hao wakapatikana wanaume wengi katika ulimwengu. Kwa hiyo mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyesababisheni nyinyi mkiwa na shida mnaombana na kuoneana huruma, na Mwenyezi Mungu kwenu imetosha kabisa kwamba awe ndio mlinzi wenu. Unaona, akaichukua aya ya 36 sura ya 7 kwa sababu Mungu ametumia neno imma yatiyannakum rusul minkum yaqussuna alaykum ayati min rabbikum faman ittaqa wa aslaha fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Akasema wanaambiwa hapa ni umma baada ya Muhammad alipokuwa hana elimu. Sasa kama ima maana yake ni kitu kinachokuja hakijaja, Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Baqara aya ya 47 anasema qala ihbitu minha jamia fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Sasa Mungu hapa akatumia imma tena, basi Mungu akatumia fau fasiha ikatanguliwa na fe, fa imma, basi itakapokuwa umekufikieni muongozo kutoka kwangu mimi Mungu. Ina maana jamani, muongozo haujafika? Muongozo umefika haujafika? Sasa kwa nini tunasoma katika Qur'ani fa imma yatiyannakum, bado inabaki vile vile? Kwa sababu yule elimu hana. Ndio tatizo. Tatizo hana elimu, akajua kila ima maana yake ni kitu kinachokuja. Mambo mengine yanatumika katika muda ujao, lakini ni kitu kilichopita. Kwa mfano kama anavyosema Mwenyezi Mungu katika sura Al-Maida aya 117, wa idh qala Allah ya Isa a anta qulta linnas attakhiduni wa ummiya ilahain. Imetumika kala, lakini kala hii sio kwamba Mungu alisema, atakaposema. Kwa hiyo ndani ya Qur'an kuna maneno ambayo yanazungumzia habari za sasa hivi na habari nyingine, maneno mengine yanazungumzia habari zilizopita na maneno mengine yanazungumzia habari zijazo. Swali Mtume anatuambia hakuna ndiye aliyeletwa kuja kusomea haya hata sura ya 3 aya 164 Mwenyezi Mungu anasema laqad manna Allaha ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitab wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Hakika bila shaka Mwenyezi Mungu amewafanyia ihsani, amewafanyia wema kuwaletea mtume katika muda usiokuwa na mtume, ambaye mtume mwenyewe ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili mtume huyu Apate kuwasomea aya zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuwatakasa makosa yao, na kuwafundisha Qur'ani, na kuwafundisha hikma. Ijapokuwa kabla ya kuja Mtume Muhammad walikuwa katika upotevu mkubwa. Kwa hiyo kuja kwa Yesu haji kama mtume. Kwa hiyo malizia, mtume anasema katika Bukhari ukurasa wa 439 hadithi ya 661, Mtume anasema kanat banu Israila tasusuhum al-anbiya, walikuwa wana wa Israeli kawaida yao wao kuletewa mitume, kulama halaka nabia, kila nabii anapoondoka basi Mwenyezi Mungu anasema kwamba wakhalafahu nabia, hushika nafasi nabii mwingine. Lakini mtume anasema kwamba wa innahu la nabia ba'di, lakini hivi sasa hakuna tena mtume baada yangu.